Allahu daim.
Yamefika mikononi mwetu, basi lazima tuyaenzi, tuyatunze na tuyaendeleze kila litakalowezekana. Makusudio chuo kiwe kikubwa zaidi hiki, sio mwisho wake hapa, lakini ule uwezo tu umekuwa bado tunasuasua, lakini mbele ya safari kitakuwa ni chuo kikubwa. Waalimu watakuwa na majumba yao, wanafunzi tutaanza hii mtaidia, tunakwenda ingine mpaka ingine, tunakwenda yote. Kitakuwa ni kituo kilichokuwa kikubwa kitakachobeba wanafunzi wengi, na tutachukua waalimu kutoka sehemu mbalimbali.
Amin ya Rabbi.
Tumeziwia, watakaji ni wengi, lakini hatuwezi kuanza mahali, lazima na sisi wenyewe tujiweke sawa sawa, ili hawa watakao kuja twende nao sawa sawa. Lengo lakini na madhumuni, vijana wapate ilmu wa rika mbalimbali, ndio lengo kubwa. Sasa haya mengine yote haya tunafanya ni kwa ajili hiyo tu, si kwa ajili nyingine yote. Hasa na sisi mafungu yetu yakawa ni kukuwezesheni nyinyi kupata elimu, yakapitia huko. Basi nakutakieni kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atatia baraka juu yenu, atafungua vichwa vyenu mpate elimu inshallah, na makusudio yenu mliyokusudia Mwenyezi Mungu atayakamilisha. Sisi tukitoka hapa inshallah tunategemea kwenda Lindi na Mtwara, lakini kuelekea katika ziara ya Mtegu ambayo itakuwa kesho siku ya Jumapili.
Hii ni darsa ya tahfidh al-Quran, darasa al-awwal. Kwanza wanasomeshwa Qur'ani na kuhifadhishwa na wanaendelea na masomo mengine. Hii ni darasa la kwanza.
Pengine Mwenyezi Mungu akalichagua moja ikawa ndo lenye manufaa zaidi na likakuokoa wewe siku miongoni mwa siku. Tunafanya amali nyingi lakini hatujui ipi iliyotakabaliwa, kwa sababu hii ni siri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ijitihadi yoyote katika ibada zozote, basi Mungu anaweza katia kabuli katika lile unalofanya. Na tumeambiwa hakuna ibada kubwa kama kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ndiyo miongoni mwa ibada kubwa baada ya kumaliza wajibu wako wa swala, wa sadaka, wa hivi. Kumdhikiri Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunakusueni inshallah, msifanye uvivu kwenda zawiani. Msifanye uvivu kwenda zawiani, mjitie jitihada kabisa hivi vitu vikae. Vikikaa kwenu, basi hawa watoto kuwarithisha itakuwa rahisi zaidi. Nyinyi wakubwa vikikaa, watoto wa kiume wa kike, kuwarithisha mambo haya itakuwa ni mepesi, kwa sababu itakuwa imetoka ndani ya damu za watu wenye kudhikiri. Kwa hiyo yale mambo wanazaliwa nayo watakuwa nayo inshallah. Basi sisi kama unafahamu, muda wetu si mkubwa sana. Tumefurahi kujitokeza kwenu kwa wingi ili tuje kuonana, tuje tuamkieni na kutakieni kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, atuondolee mabalaa, atuondolee maradhi, atupe kila neema aliyotujalia.
Amin.
Inshallah. Na sisi mtuombee Mungu Japokuwa mnaona kama tumefika, lakini hizo hizo mali 10, 15 zilizobaki, basi tufike salama na turudi salama. Basi hatuna la ziada inshallah. Labda kama yupo mama mmoja ana jambo anataka kusema, maana pengine anasema akija shekhe lazima tumwambie, basi natoa nafasi hiyo.
إلا الله شيء لله يا الله من الله إلا الله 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 وقت تاب يا عشاق من طيش يا أصحاب طاب الوقت للأحباب لما لا الألباب في قلبي.